Kwingineko, kundi moja la wanawake kutoka kaunti ya Kisumu limebuni njia ya kuwakinga kutokana na wavuvi wanaotaka kuwatumia kimapenzi ndiposa waweze kuwauzia samaki. Mradi huo unaojulikana kama kwa lugha ya Kimombo No Sex for Fish umetajwa na wengi kama uliofana kutokana na kuchangia kwake katika kupunguza maambukizi ya maradhi kama vile ukimwi. Hussein Mohammed anaarifu zaidi kuhusiana na mradi huu ambao uling'oa nanga mwaka ambao unaingia mwaka wake wa 4 sasa.
Katika ufuo wa ziwa Victoria, biashara ya samaki huwa imeshamiri kwa kiasi kikubwa. Ni biashara ambayo hutekelezwa kwa mpangilio wa aina yake, huku ikitekelezwa kwa nidhamu kuu, kila mmoja akiwa na jukumu lake, kuanzia wale wanaohusika na uvuvi na hata wanaohusika na uuzaji wa samaki, kazi ambayo hufanywa na wanawake. Kutokana na kinyang'anyiro cha kuwania soko la samaki, hawa baadhi ya wanawake hulazimika kujirahisisha kwa wavuvi kwa kuitoa miili yao na badala yake kupewa samaki. Lakini kwa sasa mradi ujulikanao kama No Sex for Fish unapania kubadilisha maisha ya wanawake hawa katika eneo hili kwa kuwapa uwezo wa kujikimu na hata kujisimamia badala ya kunyanyaswa na wavuvi husika.
When a woman comes to me as a woman, a woman to woman, we cannot be engaged in sex. But if a woman comes for a business, like somebody doing a business, getting fish enough for your business is very difficult. So when you go to a man, you have to get jaboya, and it was real. But right now, with the boats we have had now, when they come, she will come in my boat. There is no way we'll talk about sex.
Well, we are volunteers. We are sent here. Peace Corps sends trained Mwalimus, Afia, Mimi, Biashara Ndogo Ndogo. So I have come as a volunteer. To build a boat costs $1,400 US dollars, which I believe is about 102,000 shillings. So it's not really a lot of money when you know that it's going to support 3 women.
Mradi huu ulioanza miaka 4 iliyopita umewaleta pamoja wavuvi na wanabiashara katika fuo za Ogenya na Nyamori. Walengwa waliweza kunufaika baada ya shirika moja la Marekani US Peace Corps kuwanunulia madau. Sasa wao ndio waajiri wa wavuvi, jambo ambalo limeleta afueni kuu kwao.
And we are just so pleased that we could help a group of ladies take control of their lives, be breadwinners for their families.
One thing must be appreciated. Because of the very successful ART, antiretroviral program, a lot more people are alive, and therefore one may think that we are not doing a lot or we are not doing enough to fight the disease. Now, the people who are continuing to be alive are counted every year. So the statistics may appear very static, but it's a good thing.
Dau moja inawasaidia wanawake watatu na kwa siku moja wanapata faida ya shilingi 10,000, pesa ambazo zinabadilisha maisha ya wakazi katika maeneo hayo. Hussein Mohamed, KTN Leo,